بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulitangulia katika darsa iliyopita kuzungumzia namna Mtume sallallahu alaihi wasallam iliposhuka aya ya kuwapa ruhusa kuweza kujihami na kujitetea kutokamana na dhulma na uadui wa Makuraish. Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kuandaa vikosi mara kwa mara wakijaribu kuvamia misafara ya Makuraish inayopita kutoka Makka kuelekea Asham kupitia pambezoni mwa Madina. Biidhnillahi ta'ala, leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Ramadhan mwaka 1438, tutaanza kuzungumzia Ghazwatu Badr al-Kubra, awwalu ma'rakatin min ma'arik al-Islam al-fasila, vita vya Badr, vita vya kwanza ambavyo vimepiganwa katika Uislamu. Na vita hivi Allah subhanahu wa ta'ala siku yake aliita Yaum al-Furqan, ndiyo iliyopambanua baina ya haki na batil. Mwanzo kabisa tutagusia sababu iliyopelekea mpaka kupiganwa vita vya Badr. قد أسلفنا في ذكر غزوة العشيرة أن عيرا لقريش أفلتت من النبي صلى الله عليه وسلم في ذهابها من مكة إلى الشام. Tulitangulia kutaja Ghazwatu al-Ashira ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka yeye mwenyewe pamoja na masahaba wake kwenda kuuvamia msafara wa Makuraish uliokuwa ukielekea Sham, ingawa msafara huu uliponyoka na wakaweza kupita bila ya kupatwa na Mtume sallam na masahaba wake. ولما قرب رجوعها من الشام إلى مكة بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم طلحة ابن عبيد الله وسعد بن زيد ليقوم باكتشاف خبرها. Mtume صلى الله عليه وسلم alipohisi kuwa umekaribia wakati wa ule msafara kurudi baada ya kufanya biashara zao Sham, sasa warudi, akawatuma masahaba Talha ibn Ubaidillah na Sa'id ibn Zaid ili wamletee habari na wachunguze kuhusu msafara huu ikiwa umekaribia au tayari kufika. Fawasala ila al-Hawra, kafika sehemu inaitwa al-Hawra, ومكث حتى مر بهما أبو سفيان بالعير, wakakaa hapo mpaka Abu Sufyan kafika ile siku ya kupita, akapita na msafara wao. Faasraa ila almadina, hao masahaba wawili wakakimbia Kuelekea Madina. Wa akhbara Rasulullah sallallahu bil khabar, kamfikishia habari Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na msafara huu ulikuwa umebeba mali nyingi sana za Makuraish, 1000 ba'ir. Mwanzo walikuwa na ngamia 1000, amwal la taqil an 50,000 dinar dhahabi, na walikuwa na mali pamoja na ngamia, mali ambayo si chini ya dinar za dhahabu 50,000, na hiyo ni mali nyingi sana bimaana. Na pia kitu kingine ambacho kikapelekea kuwa ndiyo sahali sana kuupata huu msafara, lam yakun ma'aha min alharas illa nahwu 40 rajulan, hawakuwepo pamoja na Abu Sufyan katika msafara ule kulinda ule msafara isipokuwa takriban watu 40 peke yake. Kwa hiyo hii ni fursa dhahabia lilmuslimin ili wapate kuwapiga pigo watu wa Makka katika uchumi wao, kisiasa, kimaanawia. Yani mali nyingi kiasi hicho wakipoteza watu wa Makka ni kiasi kikubwa sana. Lidhalika أعلن رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسلمين قائلا هذه عير قريش فيها أموالهم. Mtume صلى الله عليه وسلم akawatangazia masahaba huu msafara wa Makuraish na ndani yake kuna mali nyingi sana yao. Fakhruju ilaiha, tutokeni twendeni, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akajalia ni ghanima kwetu sisi, kwa sababu waliwadhulumu sana Waislamu mali yao walipokuwa wakifanya hijra kutoka Makka. Kadhalika kuna vita wamevitangaza wazi Makuraish dhidi ya Waislamu. Walam ya'zim ala ahadin bil khuruj, ingawa Mtume sallam hakumwazimia yoyote na kumlazimisha kutoka katika vile vita, bal taraka al-amr lirraghbati al-mutlaqa, ambaye ana raghba aende na sisi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutarajia kuwa katika safari yake kama ile kutakuwa na vita, hakutarajia hilo. Walijua kuwa ni watu wachache ambao wako pale walinda, tukiwavamia na idadi yetu tutawaondoa, tuchukue ule msafara kwisha. Kwa hivyo kulikuwa hakutarajiwi kuwa kutakuwa na vita Badr, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwalazimisha masahaba kutoka katika vita hivi. Walidhalika takhallafa kathirun min as-sahaba fi al-Madina, wengi katika masahaba walikuwa pia wao wajua kuwa yahsibuna anna al-amr sahl, wadhania kuwa hili jambo litakuwa sahali tosha, hao walikwenda ndugu zetu waenda kuchukua watuletee tu, hakuna kazi kubwa, wakifika hawa tosheleze. Kwa hivyo likawa ni jambo ambalo wao wakidhania litakuja kuwa sahali sana, hawakutarajia, kwa sababu tayari Mtume sallam ashatuma vikosi kadhaa, na kila kikosi kikienda kikirudi hakuna vita, kila kikosi kikienda kikirudi hakuna vita. Na Mtume sallama hakumkemea yoyote ambaye hakuenda katika vita vile, sababu pia yeye hakuchukulia kwa kutakuja kuwa na vita. Tayib, hiyo ndiyo sababu iliyopelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake kutoka kuelekea Badr. Tukiangalia nguvu ya jeshi la Kiislamu na namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoonyesha umahiri katika kulipanga lile jeshi. Istaadda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lilkhuruj wa ma'ahu 300 wa bid'at ashar rajulan. Mtume sallam akajiandaa kutoka katika kwenda kuuvamia ule msafara akiwa pamoja na yeye masahaba 313 au 14 au 17 takriban.
82 au 83 au 86 kwa ikhtilaf ya riwaya za watu wa tarikh, min almuhajirin, hao walikuwa katika muhajirin, na 61 walikuwa kutoka katika kabila la Aus al-Ansar, na 170 katika al-Khazraj, 170 katika al-Khazraj. Na katika kutoka kwao hawakujiandaa sana kama tulivyotaja, hawakutarajia kuwa kutakuwa na vita. Falam yakum ma'ahum illa farasun au farasan, hawakuwa katika lile jeshi zima isipokuwa na farasi mmoja au wawili peke yake, jeshi zima. Farasun lizubair ibn al-Awwam wa farasun lilmiqdad ibn al-Aswad al-Kindi. Farasi mmoja alikuwa na Zubair ibn al-Awwam na mwingine alikuwa na al-Miqdad ibn al-Aswad al-Kindi radiyallahu anhum ajma'in. Wa kana ma'ahum 70 ba'iran, na walikuwa na ngamia 70, ikawa watu watatu au wawili kwa ngamia mmoja. Bimaana mmoja alikuwa akipanda ngamia, wengine wakitembea, kisha wakipishana huku waelekea katika safari yao. Kwa hivyo watu 310 na ngamia ni 70, farasi wawili peke yake, watu waelekea vitani. Kwa hivyo kila watu wawili au watatu ngamia mmoja. Wakana Rasulullah sallam wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa Marthad ibn Abi Marthad al-Ghanawi ya'taqibuna ba'iran wahidan. Hata Mtume sallam alikuwa yeye na Ali ibn Abi Talib na Marthad ibn Abi Marthad al-Ghanawi wakipishana katika ngamia mmoja waelekea Badr. واستخلف على المدينة وعلى الصلاة ابن أم مكتوم. Mtume sallam akamweka Madina kubakia amir na ndio anayewasalisha watu Ibn Umm Maktum ambaye alikuwa ni kipofu. Falamma kana birrawha radda Aba Lubabata ibn Abd al-Mundhir wasta'malahu ala al-Madina. Alipofika Rawha akamregesha Aba Lubaba arudi badala ya Abdullah ibn Umm Maktum, aende akachukua uongozi Madina, abakie huko. ودفع لواء القيادة العامة إلى مصعب بن عمير القرشي البدري. Bendera ya jeshi akampatia kijana Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu wa arda. Na Mus'ab bin Umair ndiyo balozi wa kwanza aliyekwenda Madina na kufikisha da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kiasi cha kuwa Mtume sallam hakuja Madina isipokuwa hakuna nyumba isipokuwa kuna Muislamu ndani yake. Na ni kijana mdogo aliyetoka katika nyumba ya kitajiri sana radhiyallahu anhu, akasilimu, wakamkataa watu wake. Kwa hivyo nafikiri waweza kutasawar mtu ambaye ametoka katika nyumba ya watu waliokuwa na uwezo sana, mpaka nguo yake, katika wanaozungumza watu wa tarehe, ile utur inayotumiwa katika nguo yake ilikuwa ikifuliwa, watu wapigania yale maji wapate ile harufu tu, namna nguo zake zilivyokuwa zanukia. Kisha huyu atoke awache neema zote za kidunia hizi kwa ajili ya Uislamu. Akatoka na akawa balozi wa kwanza wa Mtume sallam katika mji wa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa bendera Mus'ab bin Umair siku ya Badr, ni ile bendera ya jeshi zima. Wakana hadha liwa abyad, bendera ikawa ni rangi nyeupe. Waqassama jayshahu ila katibatayn, kisha Mtume sallam akagawanya jeshi lake kwa vikosi viwili, katibatain. Kiingereza kikosi chaitwaje ni katiba, wasema battalion, sio? Haya, kwa vikosi viwili, katibatul muhajirin Wa a'ta rayataha Ali ibn Abi Talib. Kuna upande wa Muhajirin kikosi chao akampa bendera Ali ibn Abi Talib. Hii ni bendera kando, ile bendera ya wote ni Mus'ab bin Umair. Hii ya Muhajirin akampa Ali ibn Abi Talib. Wa katibatu al-Ansar wa a'ta rayataha Sa'd ibn Mu'adh. Na upande wa Ansar kikosi chao akampa Sa'd ibn Mu'adh. Na bendera hizi mbili zilikuwa rangi nyeusi, ile kubwa nyeupe. Yataka mfahamu kitu kimoja. Maana ya kushika bendera wakati ule ni kuwa ile bendera ikianguka lile jeshi lishashindwa. Kwa hivyo yule anayepewa bendera ajue hujumu yote, vita vyote vitakuwa vya mwelekea yeye peke yake. Yani wale majeshi ya maadui watakuwa waelekea katika ile bendera ili waiangushe. Sasa kila anayepewa bendera amepewa bendera ashike jukumu la kusimamia upande wake, isianguke chini ile bendera. Na ndio mtakuja kujua sababu gani Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu katika ghazwat Mu'ta biidhnillah ta'ala, Allah akitufikisha huko, kuwa alikuwa tayari kushika bendera, akatwe mkono ashike tena bendera, akatwe mkono ashike paka auawe, lakini ile bendera isianguke. Kwa sababu ina maana kubwa sana kuwa bendera ikianguka jeshi nalo lishaanguka. Waja'ala ala qiyadati al-maymana Az-Zubair ibn al-Awwam. Katika upande wa kulia akamweka Zubair ibn al-Awwam, waita al-maymana, na al-maisara akamweka al-Miqdad ibn Amr, kwa sababu hao wawili ndio walikuwa juu ya nini, ya farasi, wao wawili peke yao. Wakana huma al-farisain al-wahidain fi al-jaysh kama aslafna. وجعل على الساقة قيس بن أبي صعصعة، قيس بن أبي صعصعة akamweka katikati الساق. وظلت القيادة العامة في يده صلى الله عليه وسلم كقائد أعلى للجيش، na komanda in chief wa jeshi zima sasa ikawa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye anayeongoza lile jeshi namna ya kufanya. Kwa hivyo hivi ndivyo lilivyoandaliwa jeshi na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi hadha aljaysh ghair almutaahib. Mtume sallam akawa yotembea na jeshi hili ambalo halijajiandaa kisawasawa. Akatoka Madina akaelekea njia kutoka Madina kuelekea Makka, hatta balagha bi'r ar-Rawha, mpaka akafikia Bi'r ar-Rawha. Akaiwacha njia ya Makka akaingia kushoto. Wanharafa dhata al-yamin yuridu Badran, elekea Badr, ndio njia ambao watapita wale na msafara wao. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa aelekea Badr, ba'atha Basbasa ibn Amr al-Juhani wa Adi ibn Abi az-Zaghba al-Juhani ila Badr yatajassasani lahu akhbar al-'ir. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatuma hawa masahaba wawili kwenda kumfanyia ujasusi kuhusu huu msafara kuumefikia wapi kabla yeye kufika. Habari hazifichiki hata ukajaribu namna gani. Pamoja na kuwa wakati ule kulikuwa communication ni mtu mpaka aje aone kisha arudi atoe habari. Kwa hivyo Mtume sallama aelekea Badr, lakini watu wa Makka watapata habari. Hizo habari zilipatwa vipi? Tukija huku upande wa pili, wa amma khabaru al-'ir fa inna Aba Sufyan wa huwa al-mas'ul anha kana ala ghayatin min al-haytati wal-hadhara. Abu Sufyan alikuwa mwerevu sana, utaona uwerevu wake radhiyallahu anhu. Baadaye alisilimu. Alikuwa anatahadhari sana, ajua wakati wowote itatokea hatari, kwa sababu Kabla yake kushavamiwa mara kadhaa, lakini wakasalimika. Kwa hivyo atarajia chochote katika njia yake ya kurudi Makka. Kwa hivyo ajua njia yote hii ina hatari. Wakana yatahassasu al-akhbar, alikuwa haendi kijinga kijinga pia yeye, apeleka watu waangalie habari, hawa watu waja washaamua watakutuvamia. Wayasalu man laqiya min ar-rukban, na kila anayemwona njiani auliza kijanja janja, vipi kuna watu waje hivi? Jamaa hawamjibu. Walam yalbath illa an qila lahu inna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam qad istanfara ashabahu liyuqi'a bil'iri. Mara jamaa kwa mpa habari Muhammad kule ametoka na masahaba wake ili kuja kuuvamia huo msafara uliokuwa na wewe. Kwa habari zishafika. وحينئذ استأجر أبو سفيان ضمضم ابن عمرو الغفاري إلى مكة. ضمضم ابن عمرو الغفاري akalipwa na Abu Sufyan kwenda kupeleka habari Makka waje waokoe msafara wao wa biashara. Na huyu bwana akaifanya kazi vizuri sana. Kambo nenda akawapigia ukelele wale mpaka wafahamu kuwa huku tuko kwenye nini, hatari kubwa sana, ili waje wamzuie Mtume Muhammad sallam na masahaba wake. Wa kharaja Dhamdham sari'an hatta ata Makkah. Huyu bwana akatoka na ngamia wake mbio mpaka akafika Makka. Fasarakha bibatni alwadi waqifan ala ba'irihi waqad judi'a anfuhu wa hawala rahlahu. Bwana akafanya sinema moja ya ajabu sana. Akifika kule akaruka, kisha akamshika ngamia wake akamkata pua na masikio, kisha akachukua kile kilichokuwa juu ya yule ngamia wake, kama mfano matambara yaliyowekwa, kisha mtu akakaa sado lile waita, akaitoa kutoka juu ya ngamia wake akaigeuza juu chini. Bila shaka watu watakuwa watizama wana nini. Washaqqa qamisahu, akapasua nguo yake, akabakia maungo wazi. Sasa kila mtu yatizama huku yapiga fujo. Wa huwa yaqulu ya ma'shara Quraish, hawaita maquraish, amwalukum ma'a Abi Sufyan qad arada laha Muhammadun fi ashabihi la ara an tudrikuha, misidhani hata kama mtapata msafara wenu. Jamaa washavamia huko, Abu Sufyani wavamiwa. Habari hizi kuwafikia watu wa Makka ikawa ni pigo kubwa sana kwa wao. Wafahamu ni msafara ni kiasi gani ya mali ambao lau kama ungepotea watakuwa wamepoteza na kupata hasara kubwa sana. Jamaa wakakusanya silaha zao haraka haraka. Waqalu ayadhunnu Muhammadun wa ashabuhu an takuna ka'ir ibn al-Hadrami. Tulizungumza jana wale masahaba waliotumwa baina ya Taif na Makka na namna walivyofanya wakawaua wale waliowaua na kuteka msafara wao. Ndani alikuwa mmoja julikana kama Ibn al-Hadrami ambaye alipigwa kwa chembe ya mshale wakamuua, kisha wakachukua wawili wakawateka nyara na mali yao. Tulizungumza mpaka ikashuka aya yasalunaka ani shahri al-harami qitalin fi. Nafikiri makumbuka vizuri, jana tulitaja. Kwa hivyo wadhania hawa watatufanyia sisi kama walivyomfanyia yule mwenzetu. Ile jambo lilikuwa likiwauma katika nafsi zao. Kalla wallahi la ya'lamanna ghayra dhalika, ataona mengine si yale aliyozoea. Fakanu baina rajulain, maquraish walikuwa baina watu wawili, imma kharijun wa imma ba'ithun makanahu rajulan, imma mtu atoke mwenyewe, na ikiwa hatoki atatuma mtu badala yake, hata kama kwa kumlipa, nenda badala yangu ukapigane. Kwa hivyo wakajiandaa kwa ajili ya kutoka. Falam yatakhallaf min ashrafihim ahadun siwa Abi Lahab, katika wale watukufu wale wao wanaowaweka juu wale, hakubakia hata mmoja isipokuwa Abu Lahab peke yake ndio alibaki. Abu Lahab awadha anhu rajulan kana lahu alayhi dain, kuna bwana mmoja alikuwa akimdai, akamwambia sasa wewe nakudai, nenda.
Kisha mimi na wewe tutakatiana deni letu. Yaani ukapigwe panga kule kwa sababu adaiwa. Watu wana wazimu wengine. Yaani wewe nenda kapigwe panga, ukija itakuwa tushalipana, na nikiuawa ndio tushalipana. Kwa hivyo Abu Lahab akamtoa chambo bwana mmoja alikuwa akimdai, akamwambia wewe nenda ingia katika lile jeshi badala yangu. Wahashadu man hawlahum min qabail al-arab, na yale makabila mengine yaliyokuwa karibu na wao pia wakawaita, twendeni. Walam yatakhallaf anhum ahadun min butuni Quraish illa bani Adi, hakuna yeyote katika matumbo ya Quraish, makabila ya Quraish aliyebaki nyuma isipokuwa kabila moja tu, Bani Adi. Falam yakhruj minhum ahad, hakuna yeyote aliyetoka. Tayeb, jeshi la Makka lilikuwa na watu kiasi gani? Wanavyuoni wataja kuwa qiwam hadha aljaysh nahwu 1300 muqatil fi bidayati sayrihi, walikuwa takriban 1300 katika mwanzo wa safari yao ya kwenda vitani. Na hili pia atalitambua Mtume sallallahu alaihi wasallam, atataja huko mbele kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua idadi yao alipotuma mmoja katika majasusi wake akauliza, au walivyomshika mmoja katika Makuraish, hawakumuua, alikuwa ametuma maji, tutakuja kuona inshallah. Wakamwambia tuambie kitu kimoja tu, kwa chinjwa ngamia ngapi kwa siku? Basi tutakuacha. Akasema ngamia kadhaa. Mtume sana akamwambia wako 1000. Hawa wako 1000, sababu wajua kila ngamia iwaliwa na watu wangapi. Kwa hivyo alivyotaja idadi ya ngamia akamwambia idadi yao ni kadhaa, sisi tushajua. Na ndio hapo wanavyoona wa tarehe wakajua idadi ya Makuraish. Kwa hivyo wakatoka Makuraish, wakana ma'ahu jaish Quraish 100 faras wa 600 dir'a, farasi 100 wako nao kule wawili tu. Tena dir'a ama ile ya vita 600, yani watu 600 wamejihami vizuri kabisa. Wajimalun kathira la yu'rafu adaduha bidhabt, wakabeba ngamia wengi wakulao, haijulikani idadi yake bidhabt ni ngapi. Wakana qaiduhu al'am Aba Jahl ibn Hisham, gwiji lile kubwa lenye kibri kabisa, ndio komanda wa jeshi Abu Jahl ndio alikuwa pale. Na walikuwepo wasaidizi katika ashraf Quraish wakimsaidia Abu Jahl katika kazi yake hii mbovu anayoifanya. Fakanu yanharuna yawman 9 wa yawman 10 min al-ibil, kwa hivyo kwa siku moja wakawachinja ngamia 9, siku nyingine wachinja ngamia 10 kwa idadi yao hii waliokuwa nao. Na hapa kulikuwa na mushkila uliowakabili Makuraish kiasi cha kuwa walikaribia kurudi. Kuna kabila linalojulikana kama Bani Bakr. Kabila hili walikuwa ni maadui wakubwa wa Makuraish. Kuna vita vibaya sana baina wao na Makuraish. Kwa hivyo jeshi lishakusanyika lataka kuondoka. Dhakarat Quraish ma kana bainaha wa baina Bani Bakr min al-adawati wal-harb. Makuraish wakakumbuka kuwa Bani Bakr kuna vita baina sisi na wao na kuna ugomvi baina sisi na wao. Fakhafu an tadribahum hadhihi alqabail min alkhalf fayakunu baina naraini, wakachelea isije hao wakatuvamia kwa nyuma na Mtume Muhammad sallam na masahaba wake kwa mbele, tuwe katikati ya huku moto huku moto, hatuna pa kuelekea. Kwa hivyo hili kidogo likawafanya Makuraish wakafikiria kurudi. ولكن حينئذ تبدى لهم إبليس في صورة سراقة بن مالك بن جعشم المدلجي سيد بني كنانة. Akawatokea Iblis kwa sura ya Suraqa. Faqala lahum ana lakum jar, mimi nitawasaidia, hawaji, mimi niko na nyinyi. Kumbe hawajui anayezungumza naye ni nani, sheitan. Kwa hivyo akawapa moyo waendelee kusonga mbele.
Wa idh zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nasi wa inni jarun lakum. Shetani alikwenda na wao kuanzia mwanzo, twendeni twendeni, kila kitokea kitu chataka kuwavunja moyo, yeye huwatia moyo, twendeni twendeni. Lakini tuona vita vitakapoanza, falamma taraat alfi'atani nakasa ala aqibai waqala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawun inni akhafu Allah wallahu shadidul iqab. Wakifika pale kwenye shimo sasa, ndio shetani alivyo siku zote, akupeleka yuko na wewe, wewe waona uko na jamaa, huyu yuko na mimi bwana. Ukifika pale kwenye shimo pale ndio kwambia inni bari'un minka. Sasa hapa hata ndani ya moto pia, ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Hivi ndivyo wanavyofanya. Kwa hivyo jeshi la Makka likatoka, wahinaidhin kharaju min diyarihim kama qala ta'ala bataran wa ri'aa an-nasi wa yasudduna an sabilillah. Makuraish wakatoka na kibri cha ajabu na kujionyesha kama tutakavyoona Abu Jahl atakavyosema, na kuzuia watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqbalu kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhadduna Allah wa yuhadduna rasulahu, kama Mtume sallam alivyosema, ya Rabbi, hawa makuraish wametoka kukupiga vita wewe na mtume wako. Katoka na hasira juu ya Mtume sallam na masahaba wake. Kwa nini wafanye ujasiri wa kusimama dhidi ya misafara yetu ya biashara? Kwa hivyo wakatoka kwa haraka wakielekea Badr, kasonga mbele, lakini katikati ya njia talaqau risalatan jadida, kapokea barua mpya min Abi Sufyan, kutoka kwa Abu Sufyan. Yaqulu lahum fiha innakum innama kharajtum litahrizu 'irakum wa rijalakum wa amwalakum waqad najjaha Allahu farji'u. Nyinyi mmetoka huko kwa ajili ya nini? Ya kuokoa msafara wenu. Basi tushaokolewa, Allah antuokoa, twendeni. Msifikirie Makuraish walikuwa waabudu Allah, walikuwa pia wakimtambua Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakifanya shirki katika ibada. Wa mtu asikudanganye, walikuwa wasema hakuna Mungu, nani anakuambia? Walikuwa wakihiji, walikuwa wakiswali, wakifanya ibada, wakifunga Ashura kama ilivyothubutu katika hadithi, na swala wakiswali, naam, wama kana salatuhum inda albayti illa mukaan wa tasdiya, wakiswali lakini si swala ya sawa. Na haji pia, bali wakiwanywesha maji mahujaji na wakiwaandalia chakula, aj'altum siqayat alhajj wa imarat almasjid alharam, na walikuwa wakiutizama masjid alharam. Pamoja na hayo walikuwa washirikina. Kwa hivyo barua hiyo tayari sisi tushaokoka, tushapita, wale mabwana hawakutupata. Tutaeleza hapa walipita vipi ikiwa mtaniruhusu. Nafikiri wakati umesonga sana. Almuhim, barua imefika kwa Makuraish. Nafikiri nikieleza hiyo itakuwa vizuri ili tumalizie hapo. Kisa cha Abi Sufyan katika kukwepa jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa annahu kana yasir ala tariq ar-rais, alikuwa akienda katika ile njia iliyozoeleka kuelekea Makka. Walakinahu lam yazal hadhiran mutayaqidhan, lakini alikuwa na tahadhari sana, wakati wote aweza kuvamiwa. Wadhaafa harakatahu alistikshafiya, ikawa ule ujasusi wake wa kutuma watu umezidi zaidi kila akikaribia mbele. Walamma iqtaraba min Badr taqaddama 'iruhu hatta laqiya Majdi ibn Amr. Alipofika Badr akakutana na Majd ibn Amr. Wasalahu an jeshi al-Madina, akamuuliza vipi jeshi la Madina limefikia wapi? Faqala ma raaitu ahadan unkiruhu, sijaona mtu yani mgeni ati jeshi ama kadha, sijaona mimi. Illa anni qad raaitu rakibaini qad anakha ila hadha at-tal. Angalia pale kuna kama ile sand dune, mlima ule Mchanga. Kuna watu wawili nilikuwa nimewaona pale wametulia, kisha wakaondoka, wakaenda wakateka maji mahali wakaondoka. Tizama ujanja alikuwa nao Abu Sufyan na mabedui wakati ule walipokuwa na akili. Fabadara Abu Sufyan ila manakhihima, Abu Sufyan akakimbia mpaka pale ambapo walikuwa wameshukia. Fa akhadha min ab'ari ba'irihima, kisha akachukua kile kinyesi cha ngamia wao akakivunja hivi, akitizama akaona kuna alama ya tende, ile konde za tende zile. Faqala hadhihi wallahi alaifu Yathrib, hiki ni chakula cha ngamia wapewa wapi? Madina. Kwa hivyo hawa washafanya nini? Washafika. Angalia kwa kinyesi tu cha ngamia ashajua hawa mabwana wako karibu. Kwa ukija pale utapiga piga teke uende zako tu wewe, mfano utataa habari una haujui mambo haya, hauyafahamu, lakini wao ni kazi yao wafahamu. Na wakati ule alikuwa katika kufuru, lakini mambo haya walikuwa yafahamu, yani kiasi cha kuwa mpaka iwajua kinyesi cha ngamia wa Madina kiko vipi, na kama ni wa Makka atajua, sababu ndio kwao. Kwa hivyo akajua hawa tayari washafika. Hapo hapo akageuza ule msafara akaelekea nahwa sahili, upande wa yani ufuo wa bahari ya Red Sea, kwa njia ambayo sio iliyozoeleka kutumika. Kwa hivyo kwa kufanya hivi hakupitia njia ya Badr ambayo ndiyo njia kila siku watu hupita, na lau kama angelipitia Badr ingelikuwa sahari kwa Mtume sallam na masahaba wake kuteka ule msafara na kwenda nao. Kwa hivyo akatuma hiyo barua kuwaambia watu wa Makka kuwatosha, rudini, hakuna haja ya nyinyi kuja. Namna hii ndiyo Abu Sufyan aliokoka na jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taib, risala imewafikia Makuraish, hii hapa wako nayo. Watu wakawa na hamu ya kufanya nini? Ya kurudi. Walakin qama taghiyatu Quraish Abu Jahl fi kibriya'in wa ghatrasa, akasimama Abu Jahl kwa kibri akasema, wallahi la narji'u hatta narida Badran, wallahi aturudi mpaka tufike Badr. Fanuqimu biha thalathan fananhara aljazur ونطعم الطعام ونسقي الخمر وتعزف لنا القيان وتسمع بنا العرب وبمسيرنا وجمعنا فلا يزالون يهابوننا أبدا. Sisi tutoka hapa twenda Badr, tukifika tutachinja, tule nyama, tufanye party, yani kwa lugha ya leo, tucheze kule, tuimbiwe na waimbaji wa kike na nini, tunwe pombe mpaka Waarabu wote wasikie sisi ni nani na jeshi letu tumefika hapa, kwa hakuna yeyote baada ya leo aweze kutukaribia, watu wote watatuogopa. Sasa kumbe ajui ndio enda kufa, yuenda na kibri alichokuwa nacho. Walakin ala rughmi Abi Jahl ashara al-Akhnas ibn Shuraiq birrujuu. Al-Akhnas ibn Shuraiq akatoa rai akasema, mimi sioni hivyo, hili jitu mjinga kweli. Sasa wewe ukienda kule ukiteza ukila, ndio nini sasa? Jitu ujinga sana. Ndio likaitwa Abu Jahal, na kweli ni jahil. Huyo amwambia turudini, sisi tumekuja hapa kwa nia ya msafara, msafara ushaokoka, tutaka nini? Turudi zetu. Wakakataa, fa'asaw. Faraja'a huwa wa Banu Zuhra. Yeye huyu bwana alikuwa akisikiliwa na kabila lake Banu Zuhra, akamwambia twendeni, turudini. Kwa hivyo lam yashhad Badran Zuhriyun wahid, hakuna hata mmoja katika Bani Zuhra aliyoingia katika vita vya Badr, wote walirudi zao. Wakanu hawali 300 rajul, walikuwa takriban ni watu 300. Kwa hivyo jeshi likapungua likafika ngapi? 1000 takriban. Banu Zuhra kutoka siku hiyo Al-Akhnas akisema chochote wamsikiliza, maana yale matokeo waliona baada ya hapo akasema alhamdulillah, tulimsikiza huyu bwana tukasalimika, maana sisi pia tungekuwemo huko.
Kwa hivyo kutoka siku hiyo ikawa ni mtu mtukufu sana kwa sema, hey, ulituokoa shekhe, ilikuwa tulifuata ile jahil, kumbe mwenyewe nendao likenda. Falam yazal fihim muta'an mu'azzama, al-Akhnas akawa yuatiwa katika kabila lake, akiadhimishwa. Waaradat Banu Hashim birruju', Banu Hashim walitoka shingo upande, sababu enda kumpiga Mtume sallallahu alayhi wasallam jamaa yao, lakini Abu Jahal ndo aliowatoa kwa nguvu nguvu. Wao pia wakataka kurudi, ndio nafasi hiyo, huyu ni jamaa yetu, turudini. Fashtadda alayhim Abu Jahal waqal la tufariquna hadhihi al'isabatu hatta narji, amma nyinyi hamrudi, mtabaki hapa mpaka turudi. Fasara jaishu Makka wa qiwamuhu 1000 muqatil ba'da ruju' Bani Zuhra. Jeshi la Makka likaenda likiwa na wapiganaji 1000 baada ya kurudi Banu Zuhra, mpaka wakashukia kariba min Badr, karibu na Badr, wakakaa pale. Sasa jeshi lishakuja na Makuraish, na huku Mtume sallam ajua msafara pia hatukupata, yeye pia ametoka ajili ya msafara na msafara hakupata. Lakini hapa kuna ihraj kiasi fulani, kuwa ikiwa kweli Mtume sallam atarudi zake Madina na masahaba wake, kuna hatari kuwa atavunja moyo wa Waislamu. Kuwatizama Makuraish kibri walichokuwa nacho mpaka wakaja watamba katika Badr na kusema sisi tumfanya. Kesho mtu yoyote akitaka atasema ah, wale wangona Makuraish paka pale wakaimba wakala nini wakufanya lolote, hata sisi pia tuweza kwenda. Kwa hivyo kuna kiasi fulani, yani lau kama Mtume za salama atarudi nyuma, itakuwa ni kuvunja maanawia na ile spirit ambayo walikuwa nao jeshi la Waislamu, na kuwapa nafasi Makuraish kujiona kuwa hakuna kama sisi, mpaka wale wametuogopa kiasi sisi tulitangaza tuko pale na wao hawakuja, walituogopa sisi. Hivyo hapa hata pia nani aaminisha kuwa lau kama Mtume sallam na masahaba watarudi, Abu Jahl aseme ah, tumfika hapa twendeni Madina sasa? Haweza kusema, mjinga yule. Haweza kusema sisi tumfika Badr hapa, kitu gani cha tuzuia sisi kufika ndani ya Madina tuwamalize kabisa ndani ya Madina? Pia iwaweza kusema hivyo. Kwa hivyo hapa kuna kitu kigumu sana kimetokea kwa Waislamu, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, ikawa hawana budi isipokuwa kupambana na nani? Na jeshi la Makureishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kama vile alivyomjalia Allah subhanahu, fabima rahmatin min Allah linta lahum falau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Alikuwa ni mtu wa huruma sana na rahma, na pamoja na hayo Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha washawirhum fil amr, watake ushauri masahaba wako katika mambo yako unataka kuyafanya. Kwa hivyo insha Allah taala tutazungumzia kikao cha almajlis alistishari baina ya Mtume sallam na masahaba wake, kusikia rai zao wasemaje kuhusu kupambana na jeshi hili la Makuraish ambalo tayari lilikuwa lishafika wapi? Badr. Hayo biidhnillah taala tutayazungumza insha Allah taala siku ya Jumamosi, Allah akituweka hai biidhnillah, tutakuja kuzungumza yale mashauri na kuendelea mbele. Kuna maelezo marefu katika vita vya Badr, tutakwenda navyo pole pole mpaka tumalize insha Allah taala. Wallahu almusta'an. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.